Ulivyo kwa ulacho.
Naitwa Mama Terry, napenda kukukaribisha kwenye kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho. Na leo hii tunazungumzia Citrus aurantium. Kwa lugha ya kigeni, yani lugha ya Kiingereza inaitwa orange, na kwa lugha ya Kiswahili tunaita chungwa. Karibu sana. Huu ni msimu wake, ndio maana ni muhimu watu mkafahamu. Manake machungwa sasa hizi bwerere yamejaa kila sehemu. Kama mitaa mingi ya Dar es Salaam ukipita, unakuta machungwa yamewekwa kwenye magenge, yamewekwa nje, yanauzwa, masokoni yamejaa, mpaka shilingi 100 unapata chungwa. Ni matunda ambayo tumeyazoea sana, lakini je, tunafahamu faida zake ama tunakula tu kwa mazoea? Kwanza ni tunda tamu, ukibahatika kupata matamu ni matamu kweli kweli. Halafu matunda haya yana maji ya kutosha. Sasa basi, juisi ya haya matunda ndio ina faida sana, pamoja na kwamba tunda lote, yani ile nyama nyama yake ya ndani, ile juisi yake, tukiacha zile mbegu tu, mpaka pamoja na maganda na mti wake vile vile, majani yana faida. Lakini hebu tuanze basi kuzungumzia faida za tunda lenyewe. Juisi ya machungwa ni juisi ambayo huchukuliwa haraka sana na mwili. Lakini hata kama umelikata chungwa alafu ukafyonza ile juisi yake, yani yale maji maji yake huchukuliwa na mwili mara moja. Ila kwa haraka zaidi basi au kwa vizuri zaidi, likamue unywe juisi yake. Juisi hii dakika 10 tu imeshatoka kwenye tumbo, imeshaingia kwenye mzunguko wa damu. Juisi hii imesheheni madini, ina madini ya calcium kwa wingi, ina madini ya phosphorus, ina madini ya chuma iron kwa wingi sana. Lakini vile vile katika machungwa yaliyojaliwa kuwa na vitamini C, basi chungwa limejaliwa lina vitamini C ya kutosha sana, pamoja na vitamini B complex kwa kiasi. Vitamini C inafahamika kuzuia magonjwa mengi katika mwili wa mwanadamu. Sasa basi, ikiwa unakunywa juisi na dakika 10 ishaingia kwenye mzunguko wa damu, fikiria wewe ni wa kupata homa homa za haraka kweli ama kihovyo hovyo tu? Si rahisi. Tunda hili la chungwa, juisi yake ama hata ukilila utakavyokuwa umelila wewe, bora tu limemenywa vizuri, tunda hili husaidia sana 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 katika afya ya tumbo, hata kuweza kuweka mazingira mazuri tumboni ambapo bakteria wazuri wanaweza wakawa wanashamiri tumboni, tofauti na mazingira yakiwa machafu, bakteria wabaya ndio wanakuwa wamejaa. Tunda hili husaidia masumbufu mengi sana ya tumbo, hata kuvimbiwa, kuwa na vichomi vichomi, kujisikia tumbo limejaa. Kama una tabia ya kula machungwa kwa wingi na hasa kipindi hiki cha msimu, basi matatizo haya kwa kweli hayatakuambata. Lakini vile vile kwa magonjwa mengi ya kifua, chungwa husaidia sana sana sana, hasa basi juisi yake inapochanganywa na asali kidogo pamoja na chumvi kidogo. Hii chumvi kiasi tu unachukua kwenye kidole unaweka, ama tuseme robo, kama ni glasi moja basi robo kwenye kijiko cha chai, kikiwa robo unaweka unachanganya. Husaidia sana watu wenye ugonjwa wa TB wanapokuwa wanatumia dozi ya hospitali. Lakini basi kama wanatumia juisi hii ya chungwa kwa namna hiyo kama nilivyoelezea, TB hupona kwa haraka, husaidia kwenye uponyaji wa TB, ugonjwa wa typhoid, vile vile ugonjwa wa surua. Chungwa hili hili tulilolizoea na msimu wake kama ninavyosema ndio huu, inabidi kula kwa wingi. Si hayo tu, chungwa ni zuri sana, ni tunda zuri sana kwa ukuaji wa mtoto wako, kuzuia udumavu, husaidia vile vile mtoto kuota meno vizuri, magonjwa ya kinywa kwa mtoto yanakuwa hayapo, meno yanaota vizuri, kinywa kutokunuka, magonjwa kama ya kuwa na fizi zinatoka damu, si kwa watoto tu, hata kwa watu wazima. Chungwa huzuia na huponya sana, lakini pia kuzuia mtoto wako kupata matege. Kuna watoto wengine wanakuwa na matege mpaka inakuwa ni shida kabisa hata kutembea.
Sasa iwapo kama mtoto kutoka akiwa mdogo, baada ya miezi 6 unaanza kumpa juisi ya machungwa kidogo kidogo, akiwa mwaka mmoja anaweza hata akahimili kula chungwa zima, na akiwa anakuwa linazuia hata udumavu. Kama nilivyosema, na huo ugonjwa wa matege ni zuri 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 sana. Lakini vile vile homa homa hasa zinazotokana na ugonjwa wa kifua, hata nimonia, kuzuia kupatapata nimonia ama ukohozi na flu za mara kwa mara, mafua ya mara kwa mara. Iwapo unakula chungwa, basi hayo hayawezi kujitokeza. Vile vile katika kusaidia katika matibabu ya magonjwa, tusisahau kwamba ugonjwa wa malaria umepungua, lakini bado upo. Sasa iwapo una malaria sugu, unachukua maganda ya chungwa unayaanika. Huyaaniki juani moja kwa moja. Ukishamenya maganda yale unayaweka kwenye sehemu safi, nyumbani kwako, sehemu ya kivuli ambapo hapaingii udongo yani ama mchanga, alafu unahakikisha yamekauka kabisa. Yanapokuwa yamekauka unaweza ukayahifadhi yakakaa kwa muda mrefu sana. Lakini tunachokizungumzia hapa sasa kwa hii malaria sugu, kuzuia ama unapokuwa una ugonjwa wa malaria tiba ikawa imekwenda kwa haraka zaidi, unachemsha yale maganda kiasi ya kujaa kwenye kiganja cha mkono. Unaweka maji kama lita 1, yanachemka vizuri sana. Unayaacha yanapoa, unayachuja vizuri, unakunywa glasi moja asubuhi, unakunywa na glasi nyingine jioni kabla ya kulala, kwa muda wa siku 3 ama siku 5. Iwapo homa bado, homa hii itatoka na utapona. Inasaidia sana chungwa kuzuia na kutibu vile vile. Sasa chungwa hili basi, tumeona machungwa yapo nchi nyingi duniani, lakini chimbuko lake ni wapi? Nasemekana kwamba machungwa yalianzia huko Uchina, na mwaka wa 1498 mgunduzi Vasco da Gama aliyakuta machungwa haya China, akayapenda, akayaleta India na yakaanza kusambaa. Leo hapa nchi yetu machungwa yako bwerere. Sasa basi, kwenye urembo pia chungwa halikupigwa chenga. Watu ambao wana matatizo ya kuwa na chunusi kwa wingi, ama kiba vile vile, lakini hebu tuende kwenye chunusi. Mtu anakuwa na chunusi, anasema chunusi imeiva na ikamua. Akishakamua baadaye panabakia alama nyeusi. Sasa hii alama inatokaje? Tusifikirie kutoka, tufikirie kuzuia alama hiyo. Iwapo kama unalo chungwa lako karibu na umekamua chunusi, chukua ganda la chungwa lina wagewage kama mafuta mafuta, lakini kidogo linakuwa lina uchungu, yani uchachu fulani. Basi ule wage wake ule unakamulia kwenye ile sehemu, inakuwa kama umeweka spirit vile ama umeweka iodini, inachoma kidogo, inauma kidogo, lakini si sana. Hasa ile inazuia kabisa wewe kuweza kupata alama nyeusi baada ya kukamua chunusi. Lakini vile vile kama hutaki basi kupata hayo maumivu kidogo, kama vile umeweka spirit ama umeweka iodine, unaweza ukatwanga yale maganda ya chungwa. Umeshamenya chungwa lako, ukatwanga kwenye kinu kidogo, ama ukablend kama unao blender yako, ukaweka maji kidogo, kisha ukapaka kwenye uso wako. Kwanza inasaidia vile vile kukaza ngozi ya uso, lakini pia inasaidia si tu kutibu weusi wa chunusi, lakini hata kuzuia chunusi zenyewe zisijitokeze. Chungwa vile vile linasaidia sana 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 kwenye mambo mengi ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu limesheheni madini ya calcium na madini ya chuma. Chungwa ni zuri sana kwa kuweza kuimarisha afya ya meno yako, na vile vile kuwa meno yale kuwa imara na mifupa kuwa imara vile vile. Chungwa linasaidia sana. Sasa basi, tukija kwenye majani yake, unaweza ukachukua majani ya mchungwa na ukatengeneza chai yako safi sana. Unaweka maji yako jikoni, umeshaosha yale majani yako vizuri, unaweka majani yako 5 6 kwenye hayo maji, halafu yanachemka, unapata chai safi sana. Chungwa hilo tunalolifahamu. Haya basi, umejifunza mengi kutokana na chungwa. Kazi kwako. Msimu huu kuleni machungwa, watoto wasipate udumavu na wewe mwenyewe usipate Mashambulizi ya tumbo, matatizo ya tumbo ya mara kwa mara, lakini vile vile kuimarisha afya yako, kinga yako inaboreka, unasema magonjwa mengi bye bye. Iwapo utahitaji ushauri zaidi, peji yangu ya Instagram, akaunti yangu ya Instagram ni Mama Terry TZ na namba yangu ya simu inapita chini ya kipindi. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho panapo majaliwa. Ni mimi wako Mama Terry nikisema alamsiki.